Hola.
Karibu msikilizaji, lakini kabla ya kuweza kuziangazia taarifa hizi kwa kina zaidi, nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Kundi Taliban linaloongoza Afghanistan limesema linaimarisha udhibiti wao katika bonde la Panjshir katika mkoa wa mwisho wa Afghanistan ambapo walikuwa bado wanakabiliwa na upinzani. Kiongozi wa Taliban Mullah Hidayatullah Baradar aliwataka wakazi wasikimbilie milimani bali wabaki katika nyumba zao kwani hawatadhuriwa. Bendera ya Taliban ilionekana Jumatatu asubuhi ikipepea juu ya ofisi ya gavana, lakini mwanachama wa chama kinachopinga Taliban National Resistance Front amekana hayo. Mwandishi wa habari Fahim Fetrat ameiambia BBC kwamba Taliban ilidhibiti barabara kuu moja tu bondeni mwa Panjshir.
They only have the control of the highway of the Panjshir, but the other part of Panjshir is valleys are under control of Mujahideen, and the Mujahideen start resistance guerrilla war against the Taliban.
Wana udhibiti tu wa barabara ya Panjshir, lakini sehemu nyingine za Panjshir la hasha, hasa maeneo muhimu ya bonde yanadhibitiwa na Mujahidin, na Mujahidin wameanza upinzani mkali wa vita dhidi ya Taliban.
Mzozo unanukia kati ya rais wa Somalia na waziri mkuu kuhusu kutoweka kwa jasusi wa kike Ikran Tahlil katika mji mkuu Mogadishu. Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble alimsimamisha kazi hadharani mkuu wa ujasusi kutokana na jinsi alivyoshughulikia kesi hiyo, lakini Rais Mohamed Abdullahi Mohamed anayefahamika zaidi kwa jina la utani Farmajo alimrudisha kazini mkuu huyo wa ujasusi. Jasusi Ikran Tahlil mwenye umri wa miaka 25 anadaiwa alitekwa nyara na kuuawa na Al-Shabaab wiki iliyopita, madai ambayo yalikanushwa na kundi la wanamgambo hao. Wakati huo huo, vikundi vingine vya upinzani vinadai kwamba Tahlil alitoweka kwa sababu alikuwa na habari nyeti kuhusu wanajeshi wa Somalia waliopelekwa Eritrea kwa mafunzo au hata kupigana katika nchi jirani ya Ethiopia. Kundi la G7 la mataifa yaliyoendelea kiviwanda limemtaka Rais Kais Saied wa Tunisia kuteua haraka kiongozi mpya wa serikali. Katika taarifa ya pamoja, kikundi hicho kilisema kwamba kumtaja waziri mkuu kutaunda nafasi ya mazungumzo ya mageuzi ya kikatiba yaliyopendekezwa. Mnamo Julai, Rais Saied alifutilia mbali serikali, akasitisha shughuli za bunge na kuchukua udhibiti wa nchi. Wapinzani wake wamemtuhumu kwa kufanya mapinduzi, lakini hatua zake zilipokelewa vyema na Watunisia ambao wamevunjika moyo na utendakazi wa vyama vyao vya kisiasa. Vyombo vya habari vya Korea Kusini vinasema jeshi la nchi hiyo limefanya jaribio lililofanikiwa la kufyatua kombora la balistiki lililoundwa ndani ya nchi. Korea Kusini sasa ni nchi ya nane duniani kumiliki silaha kama hiyo. Vyanzo vya idara ya maendeleo ya ulinzi nchini humo vinasema kombora hilo ambalo lina uwezo wa kuruka umbali wa kilomita 500 sasa litatengenezwa kwa wingi. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Nyota FM magharibi mwa Kenya, Redio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Radio Free Africa na Radio One nchini Tanzania na Voice of Karamoja nchini Uganda. Internet ni katika bbcswahili.com. Amka na BBC pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Kundi la Taliban limetangaza ushindi katika mkoa wa Panjshir kaskazini mashariki mwa mji mkuu Kabul, eneo la mwisho ambalo lilikuwa limebaki nje ya utawala wa Taliban. Wanamgambo hao walichapisha picha katika mitandao ya kijamii wakionyesha wapiganaji wao wakipandisha bendera yao hapo jana na kusisitiza kuwa bado wapo katika nafasi zote na wanaendelea kupigana kimkakati. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Katika picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wanamgambo wa Taliban wakiwa wamesimama mbele ya lango la kiwanja cha gavana wa mkoa wa Panjshir, ikiwa ni siku kadhaa baada ya mapigano na National Resistance Front of Afghanistan NRFA waliokuwa wakiongozwa na kiongozi wa Panjshir Ahmad Masud. Msemaji wa kundi la Taliban Zabihullah Mujahid amenukuliwa akisema Panjshir ilikuwa ni maficho ya mwisho ya maadui waliotoroka taifa hilo. Katika rekodi ya sauti iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii, kiongozi wa National Resistance
Front of Afghanistan NRFA Ahmad Masud ameilaumu jamii ya kimataifa kwa kuruhusu Taliban kutawala kijeshi na kisiasa. Taliban walidhibiti Afghanistan yote wiki 3 zilizopita, ikiteka mji mkuu Kabul mnamo tarehe 15 Agosti kufuatia kuanguka kwa serikali inayoungwa mkono na mataifa ya Magharibi. Mbali na mapigano ya Panjshir, miji mingine pia imeshuhudia maandamano madogo madogo ya kutetea haki za wanawake au kutetea haki za bendera ya kijani, nyekundu na nyeusi ya jamhuri iliyoshindwa ya Afghanistan. Karibu watu 1,000 wakiwemo wa Marekani wamekwama kaskazini mwa Afghanistan kwa siku kadhaa wakisubiri idhini ya ndege za kukodi kuondoka. Afisa wa shirika la afya duniani WHO Rick Brennan ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa ndani ya Afghanistan mamia ya vituo vya matibabu viko katika hatari ya kufungwa kwa sababu wafadhili wa magharibi wanaofadhili vituo hivyo wanazuiliwa kufanya kazi na serikali mpya ya Taliban. Mataifa ya magharibi yanasema wako tayari kushirikiana na Taliban na kutuma misaada ya kibinadamu kwa watu wanaosumbuliwa na ukame na vita, lakini itategemea ulindwaji wa haki za binadamu. Umoja wa Mataifa umeitisha kikao cha misaada ya kimataifa hapo Septemba 13 kusaidia kuepusha hali ambayo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anaita janga linalokuja la kibinadamu.
Nam ni taarifa yake Esther Luambano. Wabunge wawili wa chama cha upinzani NUP nchini Uganda waliotakiwa kuripoti kitengo cha polisi cha upelelezi hapo jana wamefunguliwa mashtaka ya mauaji ya watu 26 katika eneo la Greater Masaka kusini magharibi mwa nchi hiyo na kutakiwa kurejea tena leo baada ya kuachiwa jana kwa dhamana. Watu wa 26 waliuawa kwa kukatwa mapanga na kupigwa fimbo, wengi wao ni wazee wa umri wa miaka 60 na kuendelea. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa kamili.
Ulinzi mkali wa vikosi vya jeshi la UPDF na polisi vimezunguka jiji la Masaka tangu jana, wakati wabunge wawili wa upinzani walipowasili mjini Masaka wakiwa na mawakili wao, akiwemo meya wa jiji la Kampala Erias Lukwago na wakili wa chama cha NUP Shamimu Malende. Wabunge wanaotuhumiwa ni Mohamed Ssegirinya wa jimbo la Kawempe Kaskazini na Allan Ssewanyana jimbo la Makindye Magharibi wilayani Kampala. Wabunge hao waliwasili saa 4 za asubuhi na kuondoka kituo cha polisi saa 1 za jioni baada ya kupewa dhamana. Msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga amefahamisha mkutano wa waandishi habari wabunge hao wanatuhumiwa na mauaji hayo baada ya watuhumiwa waliokamata kuwataja. Anaelezea Enanga.
For statement recording as the masterminds behind the vicious murders. We from them based on admission that specifically indicated how they were recruited,
Wamekwenda kuandika taarifa kuhusu maelezo kwa tuhuma za wafadhili wakuu wa mauaji ya Greater Massacre. Tuhuma hizo zinatokana na baadhi ya watuhumiwa kuwataja jinsi walivyowasajili na kufanya mkutano sehemu ya Ndeeba, kitongoji kilicho viungani mwa mji wa Kampala, ili kuwafahamisha mipango ya kuwaua wazee katika baadhi ya wilaya.
taken through the intentionally designed plans meeting the Ndeeba, and that was aimed at creating
Jambo linalopingwa vikali na upinzani kama anavyoelezea kiranja wa kambi ya upinzani bungeni John Baptist Nambeshe.
Kama ameona sisi wa upinzani ndio tunapatia hawa kijana pesa kuua watu huko reserve za vijiji na vichochoroni ya siashike hao tu, zinao macriminals, kushika hao watu wapelekwe kotini. Hiyo poroja achana nayo bwana.
Jana waziri wa usalama wa taifa Meja Jenerali Jim Muhwezi alikutana na wabunge wa eneo la Great Masaka ambao kwa mara ya kwanza wamesifu kazi ya jeshi la UPDF na polisi inayoendelea. Kwa muda wa siku 5 sasa hakujatokea tena mauaji baada ya kuongeza vikosi vya ulinzi na usalama katika wilaya zote za Great Masaka. Wabunge wanaotuhumiwa watarejea tena leo katika kituo cha polisi Masaka cha CID kuendelea kufanyiwa mahojiano. Kulingana na msemaji wa jeshi la polisi, kufikia jana watu 23 wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya mauaji hayo.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Kuna mpasuko unaoongezeka kati ya rais wa Somalia na waziri mkuu wake juu ya kutoweka kwa wakala wa ujasusi mjini Mogadishu. Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble alimsimamisha kazi mkuu wa shirika la ujasusi la nchi hiyo juu ya namna alivyoshughulikia kupotea kwa afisa wake, lakini Rais Mohamed Abdullahi Farmajo alimrejesha katika nafasi yake hiyo. Shirika hilo linasema wiki iliyopita kwamba Ikran Tahlil alitekwa nyara na kuuawa na Al-Shabab, madai ambayo hata hivyo yalipingwa na kundi hilo la wapiganaji. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC kitengo cha Monitoring na Ibrahim Aidid.
Kuna taarifa tatanishi ambazo zilitolewa na shirika la ujasusi la taifa la Somalia likisema kwamba Tahlil aliuliwa na Al-Shabaab, na kundi hilo likasema kwamba Alikuhusika kwa vyovyote vile mauaji ya Ikran Tahlil Farah, na mpaka sasa iwapo ameuliwa, maiti yake haikupatiwa kwa familia yake ambayo inaishi kwenye mji wa Mogadishu. Kwa hiyo inabaki kuwa haijulikani iwapo yuko hai ama ameuliwa.
Ibrahim Aidid, kumeonekana kuna sintofahamu kati ya Rais Abdullahi Farmajo na waziri wake mkuu kuhusu namna ya kushughulikia jambo hili. Hii inasababishwa na nini hasa na inaleta picha gani?
Inatoa picha ambayo walijaribu kuficha kwa muda mrefu ya kwamba hakukuwa na tofauti yoyote kati ya waziri mkuu Hussein Roble na rais.